Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, kila mtu anafahamu kwamba katika taifa la Tanzania, katika binadamu ambao wako katika kilele cha furaha, yani wanafurahi kupita kawaida, basi ni wanasimba. Kwa nini? Kutokana na muda mfupi, unaweza kusema muda mfupi uliopita, manake ulikuwa usiku mwingi wakiwa wametinga kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika baada ya kuichapa US Gendarmerie mabao 4-0. Ama hakika imekuwa ni furaha kubwa. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni King Mweta, na hapa ninaye meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally. Niweze kuzungumza naye mawili matatu walau mara baada ya ushindi ule. Nataka kufahamu kwanza ameamkaje, maanake unaweza kukuta muda huu mfupi uliopita ndo ametoka kuamka au hata hapa bado hajaamka, maanake ule ushindi sio mchezo. Bana Ahmed, vipi ndugu yangu?
Bana shwari, mambo anasemaje?
Safi, pole kwanza, naona sauti, nasikia kelele huko, mnyama amefanya yake.
Hawaamini macho yao, imechukua sauti yangu, nasi ya kelele imekausha sauti yangu, lakini sina mashaka ninapopata madhara kwa sababu ya kuitumikia Simba sijilaumu hata kidogo. Hata ingekuwa imekauka kabisa, as long as imekauka wakati naitumikia Simba, kwangu sio hasara, ni mafanikio.
Na Ahmed, kwanza matokeo yale, tukio lile la kutinga robo finali, ninyi kama management ya Simba mmelipokea kwa namna gani?
Ya, tumefurahi sana kwa sababu tumetimiza malengo yetu ya msimu huu ya kutinga robo finali, na niseme tu hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Kila tukiingia hatua ya makundi lazima tuvuke kwenda hatua inayofuata, na safari hii tumefanya hivyo hivyo, tumekwenda hatua inayofuata. Tumefurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefuzu kwa kishindo, tumefuzu kwa magoli mengi, tumefuzu kwa kipigo kizito. Tunasema kwamba tumefuzu kibabe kweli kweli, tumefuzu kwa namna ya kipekee sana. Ni ushindi ambao unapaswa kuheshimiwa na kila Mtanzania, ni ushindi ambao unapaswa kupongezwa na kila mpenda mpira. Ni ushindi mkubwa kweli kweli. Sisi kama Simba tumefarijika.
Na pengine Ahmed, natamani kusikia kutoka kwenu viongozi ile atmosphere ambayo ilikuwepo pale Benjamin Mkapa jana, idadi ya mashabiki waliojitokeza, namna ambavyo walikuwa wanashangilia dakika kwa dakika, sekunde. Mimi nilikuwepo pale uwanjani, kuna muda ile burudani ya kuangalia mashabiki ilinichukua kuliko hata kutazama mpira. Mna neno gani kama management kwa wanasimba?
Unaweza kusema ni amazing fans, ni mashabiki wa ajabu sana, ni mashabiki wa kipekee sana tunao Simba Sports. Ni mashabiki wenye kufahamu maana ya ushabiki, ni mashabiki wenye kujua nini namna ya kuishabikia timu yao, namna ya kuifurahia timu yao, namna ya kuikweza timu yao. Niseme wamefanya vitu vikubwa sana mechi ya jana, mafashfashi yale, mavaibu, kuimba kwa pamoja haijawahi kutokea. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa kipekee kabisa Tanzania hii, ni mashabiki wa mfano wa kuigwa. Niseme tu kwamba sisi kama uongozi tunajivunia wao, tunawapenda sana na tunawaambia tuendelee na morali ile ile ya ushangiliaji, tuendelee na hamasa ile ile, tutaendelea kuwa kitofauti sana, tutaendelea kuwa kipekee Tanzania hii.
Sawa, na natamani kufahamu vipi huko vijana wenyewe wameshaamka au bado wanapumzika pumzika? Manake shughuli ilikuwa nzito, na vipi pengine hakuna taarifa ya yoyote ile, kwa sababu mechi nzito kama hii, hali ya vijana hasa kiafya na kiakili wako vipi?
Kiakili wako vizuri Simba, wachezaji wetu wako strong, wana strong mentality, akili yao, afya ya akili yao iko vizuri kweli kweli. Mechi ya jana imemalizika, hakuna madhara yoyote. Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior nahodha msaidizi mwamba kweli kweli, beki wa kushoto mwenye ubora wa hali ya juu. Kidogo alipata mstuko wa misuli, lakini akapata matibabu, yuko vizuri, hakuna madhara hata kidogo. Na hii maana yake ni kwamba tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC tukiwa timamu vile vile. Wachezaji wetu asubuhi ya leo wameamka kwa kujinafasi. Unajua, ukitimiza malengo yako kwenye taasisi yako unayofanya kazi lazima ujidai. Kwa nyota wetu hii leo wakiwa majumbani kwao huko Wamesherehekea na familia zao, mambo yalikuwa mazuri, wamepumzika na jioni wamerejea kambini kwa ajili ya kurejea kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC.
Na kuna taarifa zinaripotiwa huko. Kwanza kabla hatujaelekea huko, jana ulisikia kuna jina la nyota wa US Gendarmerie, mashabiki wa Simba walikuwa wanaliimba pengine wakitamani kama ikiwezekana ajiunge na Simba. Uliwasikia wale mashabiki?
Ya, nilisikia na niliona. Ya, ni kitu cha kawaida. Victorien Adebayor ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri anastahili kuchezea Simba Sports Club pekee. Ye mwenyewe Adebayor anavutiwa na Simba Sports. Kwa hiyo nadhani neno zuri la kusema tusubiri muda utaamua.
Manake kuna ripoti za chini chini zinaeleza kwamba jana kuna vikao vizito vilivyofanyika baina ya management, ngazi ya juu ya viongozi wa klabu ya Simba pamoja na viongozi wa mchezaji na mchezaji mwenyewe. Kuna vikao vizito vilikuwa vinafanyika.
Muda utaongea, Oscar Nixon, usiwe na mashaka hata kidogo. Kama anakuja Msimbazi utaambiwa, utakwenda kumpokea airport, utamshuhudia, utafanya naye interview. Kama haji Msimbazi utaambiwa, utaripoti kwenye Mpenja TV. Muda ndio mwalimu wa ukweli.
Mimi hilo nimelipokea, lakini kikao kilikuwepo
Ya, jana hakukuwa na usiku mnene ule unafanya kikao. Jana ilikuwa ni siku ya kucelebrate baada ya ushindi, viongozi, mashabiki, wachezaji wote tukaingia kwenye kushangilia, kwenye kucelebrate mpaka sauti imekauka.
kizito.
Hakuna muda kikao, ni muda wa kushangilia tu. Tumempiga mtu golizo.
4.
Tuendelee.
Baada ya hapo nguvu zote ni kwenye NBC Premier League. Mechi ijayo ni dhidi ya Coastal Union. Kumbukumbu mara ya mwisho mkikutana nao walipoihamisha mechi kuelekeza ukanda wa kaskazini kule mwa Tanzania, walipata kipigo kizito kweli kweli. Kuelekea mechi hii Coastal Union wakae mkao upi?
Tulimfunga goli 7, sema hivyo Coastal Union. Mechi alipeleka Sheikh Amri Abeid Arusha, akala 7 safi. Msimu huu ametusumbua. Mechi ya kwanza hapa kidogo tukapata sare. Simba haisumbuliwi na timu moja mara mbili. Tulipokea usumbufu wao wa kwanza, hatutopokea usumbufu mwingine. Ingawa wamebadilisha kocha, wamemleta mtaalam Pep Guardiola, Juma Mgunda. Tunafahamu Juma Mgunda ubora wake, analifahamu soka la Tanzania, anawafahamu wachezaji wa Kitanzania, anafahamu vitu vingi kuhusiana na mpira wa Tanzania. Atatusumbua, lakini mwisho siku mnyama ataondoka na alama 3. Hakuna namna, hakuna namna yoyote. Eti msimu huu tuvune alama 1 mbele ya Coastal Union, eti msimu huu tuvune alama 2 mbele ya Coastal Union. Hiyo alipo. Tumeshavuna alama 1, tunasaka alama 3.
Ahmed, sisi tukushukuru sana kwa wakati wako na tunawatakia kusema kweli kila la heri kwenye harakati zenu.
Asante sana, niwaambie mashabiki wa Simba mkoani Tanga na maeneo ya jirani, mnyama anakuja huko. Mnyama safari hii analeta pumzi ya moto Mkwakwani, na pumzi hii ya moto sasa tunaitoa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, tunaileta kwenye ligi kuu ya NBC. Watu wataungua, jiandaeni jamani, mnyama anakuja. Tupo kwenye miezi ya maamuzi, tupo kwenye nyakati za maamuzi. Mwezi wa 4, mwezi wa 5, wa 6 ligi imeisha. Ni lazima ndani ya miezi hii mitatu tufanye jambo la kushtua, jambo la kutisha. Lazima turejee kileleni, lazima tulihitaji taji letu, lazima tufanye maajabu makubwa. Ndio tunaanza sasa na kuonesha kwamba tuko serious, tunaleta pumzi ya moto.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Nini? Umemaliza?
Anasemaje? Anasema watakaojichanganya hapa mbele, pumzi ya moto inawajia.
Sio Yanga lakini naamini hajatutaja kwa sababu
Pumzi haiwahusu wananchi.
Pumzi ya moto inahusu ligi kuu ya NBC. Kama wapo ligi kuu ya NBC watawaka.
Anasemaje Bumbuli?
anajifurahisha bana. Nimpe tu hongera huko anakokwenda kufanya mark time zake, akirudi nyumbani tutakutana tarehe 30.
Unakumbuka mara mwisho lini Bumbuli timu yako kucheza robo finali? Unaikumbuka?
Robo finali ya nini zungumzia?
Ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa sababu hata Mapinduzi tumecheza robo finali.
Mapinduzi ndio wanaoliwaza. Sisi Sisi tunawaza kombe la shirikisho Afrika, mwanetu anawaza mapinduzi. Maana hivyo kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba wake. Kamba Bumbuli ipo hapo kwenye kombe la mapinduzi.
Bana, sawa, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba akichagiza pia na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Afrika Hassan Bumbuli, lakini huyu ni Ahmed Ally. Tumemsikia akituambia masuala mengi kabisa, malengo ya Simba, hali ya vijana, amegusa kuhusiana na Adebayor, swala lake likoje na mengine mengi kweli kweli. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapa ni King Mweta. Nakumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi basi watafute kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wanatumia K4S Security. Tunao Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa jezi original kabisa na wana print hizo jezi kwa bei nafuu. Wanapatikana Kariakoo, na ukifika basi pale mtaa wa Msimbazi, mtaa wa Mafia, mambo yatakuwa bomba. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa raba na viatu vikali vya aina zote, wao wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bon Shell. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Mnyama Simba Sports Club. Wanapatikana maduka yao yako nchi nzima. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wakati nyuma ya kamera ni King Mweta. E bana, nimepeta hiyo na nakwambiaje, penati haitoki hivi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.